Karibu tena katika kipindi chako cha Je Wajua. Ni mimi mtangazaji wako Mickey Mastory. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naomba usubscribe na uendelee kufurahia habari zetu. Leo nitakuletea listi ya watu waliokuwa na wake wengi duniani. Hawa ndio watu wenye wake wengi tangu dunia kuumbwa na kuanzilishwa. Nitakusomea kila mmoja na sifa zake. Tuanze namba 1 na Mfalme Suleiman. Kwenye vitabu vya dini tumeambiwa kwamba Mfalme Suleiman alikuwa na wake 700 na masulia 300 ambao hao wanajulikana kwa jina lingine michipuko. Hapo jumla ilileta wanawake 1000. Kwa hiyo alikuwa na wake halali 700 na michipuko 300 ambayo ikapatikana jumla ya wanawake 1000. Hii ilimaanisha kuwa kwa miaka miwili kila siku angekuwa analala na mwanamke mmoja, asingeweza kuwamaliza. Huyo ndiye binadamu mwenye wake wengi mpaka leo hii ni Mfalme Suleiman. Tuje namba 2, Mfalme Mongkut. Mongkut ni mtu wa pili aliyekuwa mfalme. Huyu alikuwa amezaliwa mwaka 1204 na kufariki 1864. Mfalme huyu alikuwa na wake 39 na watoto 82. Ule wimbo ulioitwa The King and I ulimhusu mfalme huyo. Namba 3 ni Glyn Moss. Mwingine alikuwa Mmarekani aliyeitwa Glyn Moss Wolfe. Huyu jamaa alioa mara 29 ambapo kwa Marekani hiyo rekodi ya kipekee kabisa. Yaani haijawahi kutokea mtu kuoa mara 29 kwa Marekani nzima. Kwa hiyo jamaa aliweka rekodi ya kipekee. Ndoa yake ya mwisho ilikuwa mwaka 1996, alimuoa mwanamke aliyeitwa Linda Essex. Hiyo ndoa kwa Linda ilikuwa ni ya 23, rekodi nyingine kwa upande wa wanawake. Huyo ndo alikuwa Glyn Moss. Twende namba 4, Thommy Manville. Tukitoka hapo tunakwenda kwa milionea Thommy Manville. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1894 na kufariki 1967. Kwenye maisha yake mchizi alioa mara 13, kiasi ya amni ambacho hakijawahi kutokea kwa mamilionea hao duniani. Yeye aliweka rekodi ya kipekee baada ya kuoa mara 13. Namba 5 ni Sir Elf Francis Morris. Bwana Morris, tunatoka hapo na kwenda nchini Uingereza. Kule tunakutana na mchizi aliyeitwa Sir Francis Ferdinand Maurice Cook aliyezaliwa mwaka 1907 na kufariki mwaka 1978. Jamaa kwenye maisha yake alioa mara 7. Yaani jamaa huyu pia naye alitengeza rekodi ya kipekee nchini Uingereza, maana alikuwa akifuatiliwa na watu wengi kwa sababu ya umaarufu wake nchini Uingereza. Wabongo tukiwa na pisi kadhaa na tunaanza kutambiana mitaani. Oh, tuache kutambiana. Kuna watu akina Mfalme Suleimani walikuwa na wake mpaka 700. Ebana, ni mimi mtangazaji wako na msimulizi wako Meki Mastory.